Mzaa vipi? Na kumbe ndivyo hivyo alivyo. Yule mtumishi wa Mungu akamkazia macho, akamwambia, mama, kwanza hapa nilipo nasikia njaa, naomba nitengenezee chakula kwanza mimi nile. Yule mama kwa shingo upande akatembea, akaenda jikoni, akampikia mtumishi wa Mungu akala. Naongea kwa habari ya sadaka. Akala. Alipokula mtumishi wa Mungu akashiba. Na unakwambia kwamba unaposhiba kuna kitu kimoja kinakuja, unatamka baraka. Fanya hivi. Alafu nisikie kidogo vigelegele. Yule mtumishi wa Mungu akatamka baraka, akamwambia kwamba kuanzia leo kwako hakutakuwepo njaa. Na ninaposema hivi, tafuta vyombo uanze kuteka na kuita Mungu wangu ambako nimewekeza akubariki. Biblia inasema kwamba yule mama hakupungukiwa. Muda wa miaka 3 anakula na kunywa na kusaza. Kutenda mema inatajwa kama sadaka. Ile sadaka unaitoa mpendwa, haupotezi. Alafu mimi nimshukuru Mungu sana. Ni kwa nini namshukuru Mungu? Kuinua watu kuwatoa huko. Niko kinyume na dini. Narudia, ninamshukuru Mungu sana kuinua watu kuwatoa humu stooni. Msingejenga kanisa. Lakini kupitia hawa watu Bwana ametengeneza njia, mnaenda kununua na kujenga kanisa hili. Lakini hauwezi kuyafikia yale mema kama usipotoa sadaka, usipotoa pesa yako. Haleluya. Haleluya. Usipotoa pesa hamuwezi mkalijenga kanisa. Nitawakuta mnaabudia kwenye mti. Kwani nimesema tu. Na kijana wangu lazima tu anirudishie na mali, hawezi kuniacha. Na hata kama akiniacha hata sasa hivi nikipiga tu simu pa pikipiki inakuja hapo, huyo na mali. Niwaambie ukweli, usipokubali kutoa kwa Mungu unategemea utoe wapi? Siku moja nikawa namuuliza mtu mmoja kwamba hivi wewe, tulikuwa na ununuzi wa kinanda 2000 kama sio na 8 au na 9. Hivi wewe utoiga kanisani unatoaga wapi? Yule mama akanichukia, akalia. Nikamwambia lia lakini nakutibu. Akaacha kunisalimia. Bwana asifiwe. Ananiangalia. Bwana, siku moja nimekaa nyumbani kwangu, nimetulia, ninavuta uwepo wa Bwana. Nikasikia yule mama akaja na sukari kilo 1. Unajua mimi ni mshirika tu, lakini watu waga wananitegemeza. Sijui ni kwa nini. Kabisa, ninachokuambia ni kweli. Hata haka nilikovaa haka niletewa tu na mtu. Haka.